Baada ya Harmonize kuandika ujumbe mzito na mkubwa kabisa kumwomba radhi kaka yake, rafiki yake na ndugu yake wa muda mrefu Diamond Platnumz. Inaonyesha kwa wengine haikupokelewa kama vile ambavyo wengine tulitarajia kuipokea vema kabisa. Moja kati ya watu ambao wamepokea tofauti ujumbe huo wa Harmonize basi ni Mwijaku DC wa Instagram. Yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba unatuchanganya sana mashabiki zako, unalialia sana kwa Mwambino wakati unayepaswa kumwomba msamaha ni Allah kwa namna ulivyomkosea Mungu. Acha kujibebisha kwa Mwambino, lia na Allah, ulimkosea sana huko nyuma. Afu akaandika tena akaendelea akasema, hizi nguvu unazozitumia kuomba msamaha kwa kumwomba msamaha Mwambino, ungezitumia kumwomba Allah, ungekuwa umefanya jambo kubwa sana. Kumbuka maasi uliyoyatenda kama zinaa na hata kumfananisha Mungu na mwanamke na maneno yako ya kujiuliza uwepo wa Mungu. Basi ungetumia nguvu hii kumwomba radhi yeye kuliko kujibebisha kwa Mwambino tokea juzi. Unatukwaza sana, lia na Mungu wako konde. Sasa watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti baada ya ujumbe huu wa ujumbe wa Mwijaku akiwemo Harmonize mwenyewe. Harmonize akamjibu Mwijaku akasema Ramadhan Karim Mwijaku. Alimjibu hivyo tu tena kwa herufi kubwa. Alafu Mwijaku akawa amejibu pale na yeye kwamba na wewe kwako maalimu wangu, inshallah tumpigie goti Allah inshallah. Watu wengi sana amedondoka hapa. Mwingine anasema Mwenyezi Mungu akubariki unayesoma ujumbe huu, lakini akuepushie na mabalaa yote inshallah. Mwingine akasema wanaoamini Harmonize kaacha bangi mwezi mtukufu waungane na mimi kabisa. Mwingine anasema angemuomba msamaha Ali Salehe Kiba ungeona ni sawa tu, acha unafiki wewe, si unafunga. Mwingine anasema wewe mwenyewe unajipendekeza kwa watu na wewe muombe radhi Allah. Mwingine anasema kichaa cha paka, jina la wimbo wako kabisa. Mwingine anasema heshima ya kile kilichokuletea watu heshima ya kile kilichokuletea watu. Tunakosea sana, tunarudi kwa kunyenyekea. Wow, that's how the life is. Congratulations to Harmonize. Mwingine anasema Waislamu wanagombana day one ya mfungo, nikae kimya mie nisije nikakosa futari, akimaanisha kile ambacho Mwijaku anaenda kinyume na alichokifanya Harmonize. Binafsi narejea ama naungana na wale ambao wamempongeza sana Harmonize kwa sababu hatua aliyofikia, riziki anapata, hakuna sababu ya kuwa na haya malumbano ama migongano. Ni jambo ambalo kwa namna yoyote ile hakuna faida ya wao kuendelea na hii malumbano ama hii mizozo ambayo imekuwa ikiendelea. By the way, nimekuwa naona moja kati ya ujumbe ambao aliuandika, I mean ameuzungumza Sky wa SNS, amesema moja kati ya kitu ambacho amejifunza na amekifurahia, ambao naamini ni wengi tumekifurahia, ni kuona namna ambavyo wasanii pia wamekuwa na umoja safari hii. Wasanii wameshirikiana katika mambo mengi sana kule Zanzibar. Hakukuwa na ule utimu wa kijinga ama kujiona mimi ni nani, isipokuwa walisimama kama Watanzania na kutangaza taifa la Tanzania ili tuweze kufikia hatua ambayo kwa namna moja ama nyingine tumekuwa tukiililia kwa muda mrefu sana. Hii ni jambo ambalo tunatakiwa kulipongeza na kuwaunga mkono watu hawa na si kuwabeza ama kuwaonyeshea dharau kama ambavyo ndugu yetu Mwijaku alivyozungumza. Hii ni Hatua TV, maoni yako ni muhimu zaidi pia. Tuachie kwenye mlango wa comment. Hatua TV with you everywhere.